Kila mtu anataka pesa, na ni kweli. Rais, na wewe shughulikia watu yako. Hata hao Wakale wanataka pesa, waite. Hauharibu kitu. Ita watu kutoka Kericho kila pahali wakuje uwaone. Hata hao wanataka pesa pia, sio ati ni hii kabila ingine. Watu wengine hata hao ndio watakupigia kura. Masemeji yangu 100%, hata kama wale walienda huko, sio wengi watakupigia kura. Walienda sababu ya tumbo, sababu ya njaa, sababu ya pesa. Wengi ni watu wa Gachagua. Aka kijana Senate Methu, mi naona kameongea ukweli. Tuache siasa, hata kama yeye ni mtu wa Gachagua. Gachagua alikuwa na sisi, tuongee ukweli. Rais, ita watu yako, na sana sana ukipata nafasi, mimi ndio nimekutafutia serikali na mimi ni rafiki yako. Enda kwenu Sugoi, tangu uchukue uchakanyaga kwenu Sugoi, ukae na watu wa Sugoi nyumbani. Hata mimi hii wiki nilikuwa Kisii, nimeona senator, aka kijana kanaitwa senator wa Laikipia, Methu ama Methu. Kameandika vizuri. Najua we are one nation, one people. Eh? One country. Kenya ni yetu. Aka mtoto saa zingine kanafuata maneno ya Gachagua sana, lakini leo kameongea vizuri, kameataki Sudi, na nikiangalia vizuri leo kameongea vizuri. Sisi ni wa Kenya, we are Kenyans. Mimi ni mtu ya rais, Sudi ni mtu ya rais, aka mtoto ni mtu ya Gachagua. Wakati mwingine Gachagua alikuwa na sisi, siasa inakuwa hivyo. Lakini hii kijana ameongea ukweli na mimi naona ni kweli, na nilikuwa nimeona hivyo. Senator Methu amesema pesa iko mingi State House, ni kweli. Rais amekuwa na Wakisii wetu wengi walipata 10,000, 20,000, ina depend na wabunge vile alipeleka watu. 10,000, 20,000, 15,000 kila mtu. Tumekuwa na watu kutoka Kiambu. Tumekuwa na watu kutoka mbalimbali. Akasema pesa iko, which is true. Akauliza, kwani Wakalenjin kutoka Bomet, Kericho, Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo, Pokot, mbona hawaendi huko? Mbona rais haiti? Sababu hata hao Wakalenjin pia nao wanataka pesa, which is true. Wakalenjin nimesimamishwa juzi nikitoka Kisii, junction ya Kabrong. Watu wananipenda sana. Kila mtu anataka pesa, na ni kweli. Rais, na wewe shughulikia watu yako. Hata hao Wakale wanataka pesa, waite. Hauharibu kitu. Ita watu kutoka Kericho kila pahali wakuje uwaone. Hata hao wanataka pesa pia, sio ati ni hii kabila ingine. Watu wengine hata hao ndio watakupigia kura. Masemeji yangu 100%, hata kama wale walienda huko, sio wengi watakupigia kura. Walienda sababu ya tumbo, sababu ya njaa, sababu ya pesa. Wengi ni watu wa Gachagua. Aka kijana Senate Methu, mi naona kameongea ukweli. Tuache siasa, hata kama yeye ni mtu wa Gachagua. Gachagua alikuwa na sisi, tuongee ukweli. Rais, ita watu yako, na sana sana ukipata nafasi, mimi ndio nimekutafutia serikali na mimi ni rafiki yako. Enda kwenu Sugoi, tangu uchukue uchakanyaga kwenu Sugoi, ukae na watu wa Sugoi nyumbani. Hata mimi hii wiki nilikuwa Kisii. Eh? Kulala kwa nyumba ndio ukutane na watu. Rais Nyamutio, kama marafiki yangu mwenye tunapendana, enda kwenu Sugoi. Ita watu yako. Hii kijana kameongea vizuri Methu. Kameambia Oscar Sudi. Hata Wakalenjin wanataka pesa. Sio ati wameshiba na pesa sababu ni watu yenu, hapana. Hakuna mtu atakuuliza kama umeita watu yenu State House, hapana. Waite. Next time uliita Wakamba, ita kabila yote. Ita watu yenu. Mi naona napongeza haka mtoto ka Rigathi Gachagua wa Mashiash. Kameongea vizuri na kameongea point. Saa zingine point mtu ukiongea hata tukiwa kwa serikali unaona ni vizuri. Kuna points kama mzee Raila aliraise na ni nzuri. Na huyu mtoto Meko ama Methu, kanaitwa Methu kutoka senator kameongea vizuri. Rais, ita watu yako State House, hiyo pesa iko, wapee kidogo. Ndugu yangu tunapendana kama pesa, Kindiki pia hata yeye ameita watu yake kwa Meru, sababu alikuwa anampiga sana. Alikuwa anafikiri amesahau, lakini hakusahau. Ameita kwa Meru kwake, ameita kwa Tharaka Nithi na huko kwao ameita hata wale misi. Hiyo ndio hivyo.
Lazima uchenge kutoka nyumbani, si ati unataka kura huko nje. Hata hii kura ya Wajaluo huwezi jua vile iko kwa ground, inaweza kuwa Raila anakutengenezea, lakini wengi kwa ground ni mbaya. Nyumbani ni nyumbani. Mimi kama mzee tumetafuta hii serikali na rais tukiwa DC, tukilala Ritz Carlton Hotel. Mimi mwenyewe ndio nilikaribisha rais kutoka airport. Kutoka airport huko Washington DC, tukakaa na yeye tukiwa na kina Anne Waiguru, Musalia Mudavadi, Kimani Ichung'wah, huyu Murkomen. Hata Murkomen akanitoa nguo, jacket ilikuwa nzuri, ilikuwa winter na socks. Unajua vitu kama hiyo. Watu wote tulikuwa tumeunda serikali, akina Aden Duale, mnaona tumepigwa foto pamoja. Huyu Mvurya sasa ni CS, alikuwa governor wa Kwale. Tumetengeneza hii serikali tukiwa pamoja. Anne Wahome, Ababu Namwamba, Dr. Mazera, huyu presidential aide, mzee mzuri. Hivyo ndio tumetengeneza serikali tukiwa DC. Tukateremka huko chini kwa University ya Royale, rais akatutupia, tukakuwa mkutano huko mzuri. Hivyo ndio tulikuwa tunatafuta hii serikali. Haikutafutwa hapa Kenya, tulitafutia ng'ambo. Nikiwa huko ndani, natoka North Carolina, naacha kazi naenda kutafuta serikali. Na ndio maana mimi napenda Ruto. Ruto ni rafiki yangu na ni my brother. Na mimi nasimama na Ruto kabisa kufa na kupona. Lakini zaidi hapo mwenye tunapendana ni Kindiki, my brother. Rais Nyamutyo kama mama, vile haka mtoto kamesema, ita watu yenu. Watu wengi wengi wananunika sana. Hata huyu Murkomen umeweka CS ni rafiki yangu. Tumetafuta serikali pamoja. Wakale wengi wanalalamika achukui simu za watu, na ni kweli. Wengi hata mtu akimpigia simu anakatia mtu simu. Unajua tumekuwa na CS for Interior wengi. Mimi siwezi nikapiga Murkomen sababu ni rafiki na ni sehemu tumea sehemu moja kutoka Mukurweini. Lakini hata hii Harambee House, karibisha watu yenu. Hawa watu yenu Wakale ndio muhimu. Nyumbani kwanza ndio before uende nje. Karibisha watu, chukua simu. Hata huyu Aden Duale, chukua simu za watu. Watu wengi mkiingia kwa serikali hamtaki kuchukua simu. Hata wabunge usipochukua wakati kule inafika na huko unaongea na watu, unaona simu za watu unaepukana nazo, sio nzuri. Kila mtu chukua simu. Ukipewa nafasi kama CS, heshimu watu na hiyo nafasi itaisha. Tumekuwa na CS mingi wanakuja wanaenda. Ndio hivyo ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Hii kitu imenigusa sana ya huyu kijana anaitwa Meto. Ameongea vizuri, rais naye akaribisha. Na ni kweli, rais karibisha Wakale nchini. Marafiki zangu wote Kenya mzima, wale tunapendana. Hata nikienda kwa nyumba zao wananipigia vizuri, ni kwa Kale. Pahali nakula hata kuangalia chakula imepikwa namna gani. Hakuna mtu anaweza kunia Wakale wananipenda kama pesa na ni marafiki. Na tunapendana na Wakale sana. Tena zaidi. So kale kakijana hata kama kako mlengo ingine ya Gachagua kameongea vizuri. Kamesema rais aite kila mtu anataka pesa, hata hao Wakale wanataka pesa. Hakuna mtu rais anaenda kukwambia ati mbona umeita Wakale. Hiyo sio ukabila. Hapana, waite, salimia watu yako State House. Wakuje moja kwa moja, ile pesa iko vile umeita kabila nyingine nao wakule. Nimeongelea kwa niaba ya Wakalenjin wote Kenya mzima. Na mimi unajua mimi ni mtu naongea ukweli kutoka kitambo. Mimi ni mtu wachana ile mtu anaogopa, mimi siogopangi mtu. Na mnajua mimi nasemanga ukweli. Na ukweli ni Mungu. Mimi niko hapa kwa two term kwa rais. Alafu tukimalizana na rais, rafiki yangu Professor AKK ndiye akuwe the next 60 president. Mimi na Kindiki tunapendana na ni mtu mzuri, roho safi, mwana wa Mungu, Mkristo, mtu ambaye anapenda bibi yake, mtu ambaye hahanyi nje ni Kindiki, mwana wa bishop. Ndio hiyo ukweli ya mambo nasema. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Share hii kitu ifikie kila mtu. Ni kusema tu, siwezi ongelea kando, nasema hapa kwa mtandao ndiye ifike. Rais Nyamutyo kama mama, ita watu yenu State House. Wacha kuita watu nje nje, hata hao Wakale nimeongea nao wengi kutoka Eldoret kila pahali, wanakupenda, lakini waite nao wakule pesa. Hao ndio namba moja, wanaamuka asubuhi komera komera kukupigia kura.
That's it. Kazi mo baby, kazi mo. Easy kazi. Thank you. Aye Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Dani, dani mpaka ime. Thank you.